Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia dabba ilaikum daul umami qablakum, imejipenyeza kwenu, imewaingilia maradhi ya nyumati zilizopita kabla yenu. Kuna maradhi masahaba walikuwa hawayajui wala wema waliopita. Maradhi haya tunayaugua mimi na wewe. Tena Mtume anasema maradhi haya yamejipenyeza, yamewafikia nyinyi wa zama hizi. Maradhi ya aina mbili, magonjwa ya aina mbili, alhasadu walbaghdha, hasad na chuki binafsi. Kisha akaja kuifafanua hii tabia ya chuki binafsi, akasema walbaghdau hiya alhaliqa, hii tabia ya kuwa na chuki, unachukia Waislamu tu, unachukia watu tu, ukionana nao huwasalimii, unawapachika majina mabaya, pepo utadhani ya kwako peke yako, ufunguo wake unatembea nayo mfukoni, unamwingiza mtakaye, unamtoa mtakaye. Walbaghdau, na hii chuki binafsi, hiya alhaliqa, hiyo mimi Muhammad ninaita ni kinyozi, si kinyozi wa salun. La aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi wembe hii, kiwembe hiki, kinyozi huyu, sisemi kwamba ananyoa nywele za mtu, walakin tahliqu din, lakini kinyozi hii au kinyozi huyu ananyoa dini ya mtu. Salamu hizi zitoke Masjid An-Nabawi hapa Zanzibar, Mombasa, eneo la Mombasa, eneo la Mbuyu Mnene, kwa kila mwenye roho ya chuki binafsi, roho ya kisokorokwinyo, anachukia watu tu kwa sababu ya maendeleo yao, kwa sababu zozote zile. Ukaye ukifahamu ya kuwa dini huna hata chembe. Hayo kayasema Mtume Muhammad. Muda wa kuwa umeamua kujipamba na chuki, wachukia watu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia tabia ile ulionayo ya chuki chuki imekwisha nyoa na kufyeka dini yako. Huna dini. Maskini wa Mungu unajiona, maskini wa Mungu unajiona dini, kumbe dini yako siku nyingi kipara shekh, tena unabonga la para shekh. Dini imenyolewa na kiwembe chako. Kiwembe gani? Chuki binafsi. Ndugu zangu, lazima turudi katika mafundisho sahihi ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Waislamu tumeagizwa tupendane. Suratu Tauba, Qur'an nasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wanaume na waumini wanawake wao kwa wao ni wenye kupendana. Yani Allah anatutaka tupendane.